Eid Saeed.
Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Shamra Shamra za Eid Mubaraka, ukiwa na mtangazaji wako Abdul Jalil Ali. Kama ilivyo ada yetu kwamba tupo leo katika location za nje kabisa ili kuweza kuonana na watu mbalimbali, kuzungumza kuhusiana na swala zima la Eid, changamoto, lakini pia na maandalizi, lakini pia kujua wameswalia wapi na wamejiandaa vipi. Nipo hapa na mabinti wengine ambao tofauti na wale ambao nilikuwa nao mara kwanza. Kama mwenyewe unavyoona kwamba hapa yupo binti ambaye amevaa mawani yake fresh na kapelo yake, na yupo mwingine anapiga munakaba pale nyeusi na kitu kingine kama hicho. Japokuwa mara kwanza walikuwa watu ambao walikuwa na nikabu zao, lakini huu ni tofauti. Watajitambulisha majina yao, kisha baada hapo tutaendelea na mahojiano yetu. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Eid Mubaraka.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Salih al-a'mal. Taqabbalallahu minna minkum salih.
Salih al-a'mal. Eid Mubaraka inaenda kama hivyo. Moja kwa moja, kabla hatujaanza kufanya maneno mengi sana, unajua maneno mengi sometimes yani mpaka koli nakauka. Nataka nijue majina yenu na watazamaji wetu wajue majina yenu, kisha baada ya hapo tujue nini ambacho mmekiandaa katika siku ya leo. Naanza hapa na bibi mwenye kapelo kubwa sana. Wewe unaitwa nani na upo hapa kwa ajili gani?
Na mimi kwa majina naitwa Fauzia Abdul Wahab Hamza.
Upo hapa kwa ajili gani?
Kwa ajili ya sherehe za Eid.
Sherehe za Eid. Tamamu. Upo Sudani hapa unajua kufanya nini? Fanya kazi au kitu gani?
Sudani nimekuja kusoma, niko Jamia Afrika.
Hongera sana, kumbe ni msomi katika miongoni mwa wasomi. Hapo dadangu unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Umu Salama Suleiman, natokea Mwanza, Tanzania.
Samahani, Umu Salama ina maana kwamba na mtoto anaitwa Salama ama Umu Salama kwamba ni jina tu?
Ni jina tu.
Ni jina Umu Salama.
Ndio.
Tamam. Si Kiswahili Umu Salama ni mama wa Salama, si ndivyo eh? Tunajua kitu kama hicho. Mtazamaji wetu wa New Africa TV, ni majina ambayo tumewafahamu ndugu zetu au dada zetu ambao nilikuwa nao hapa, lakini pia tutazungumza kidogo tu kuhusiana na swala zima la Eid. Naanza hapo dadangu Fauzia, umesema kwamba wewe umetoka Tanzania na hapo umekuja kusoma, ni mwanafunzi mashallah, mwanafunzi ambaye umefunga hapa. Sijajua mara ngapi unafunga Sudani, lakini pia Eid imekukutia Sudani hapa. Nahitaji kujua upande wako maandalizi ya Eid ya Sudani umejiandaa vipi?
Na mimi hii si mara ya kwanza kufunga Sudan, ni mwaka wangu wa pili kufunga Sudan, na nimejiandaa vizuri tu na sikukuu inshallah. Baada ya chakula cha mchana nitakwenda hadika kutembea na rafiki zangu.
Umeandaa nini katika maakulat?
Vyakula tu vya kawaida vya kinyumbani, kwa sababu vyakula vya nyumbani na Sudani tofauti. Kwa hiyo siku zote tumekula vyakula vya Sudani, on this day tutakula vyakula vya kinyumbani zaidi yani.
Wangapi wamepata mwaliko wako katika siku ya leo? Na mimi pia ningependa tuwepo katika mwaliko huo. Vyakula vya nyumbani.
Karibu.
Asante sana. Dadangu, umejiandaa vipi na sikukuu ya leo?
Leo sikukuu ya leo najiandaa, nitakula chakula changu cha mchana, kisha nikimaliza tutaenda zetu na nitaenda na marafiki zangu kutembea. Afra pale ama Alua.
Inshallah mtaendelea. Kuna namna gani? Kuna changamoto nyingi mnazipata kati ya kule na kule, lakini kutokana na muda siwezi kuzitambua changamoto zenu. Ila ninachotaka tu tahani, yani kwamba salamu zaidi. Nataka watumie salamu watu watatu, kisha baada hapo tuseme Eid Mubaraka, takaballahu minna wa minkum. Nasa hapo.
Na mimi napenda kutuma salamu kwanza nyumbani kwa familia yangu, alafu pia kwa rafiki zangu waliokuwa Sudani, na pia natumia Eid al-Mubarak Waislamu wote duniani.
Umetuma salamu kwa watu watatu pamoja sisi Waislamu. Shukrani sana. Hapo.
Salamu zangu za kwanza napenda kuwatumia wazazi wangu wawili, salamu zangu za pili dada zangu wote, na salamu zangu za tatu Waislamu wote duniani.
Shukrani sana. Kwa pamoja tuseme Eid Mubaraka, takabalallahu minna wa minkum Mtazamaji wetu wa New Africa TV, hivyo ndivyo tunavyomaliza mahojiano na madada zetu hapa, lakini kama walivyokisha sema kwamba maandalizi yao, changamoto hatukuweza kupata fursa kutokana na muda ambao umetupa mkono.
salihul a'mal.
Kwa sote tunawatakia Eid Mubaraka na endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vingine. Shukrani sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Eid Saeed.